Tunaelekea katika kaunti ya Kakamega ambapo kaunti ya Kakamega jana Jumatatu ilikabidhiwa wanajeshi hospitali ya level 5, level 6. Hebu sasa tuungane na waandishi wetu Violet Auma atujuze mengi zaidi kuhusu hafla hiyo.
Asante sana, tunakujeni moja kwa moja kutoka kaunti ya Kakamega ikiwa ni kaunti 037. Hapa nilipo ni sehemu ambapo kunajengwa hospitali ya level 6 hapa katika kaunti ya Kakamega. Ni hospitali iliyoanzishwa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, na hivyo basi miaka hii yote hospitali hii haijakuwa ikiendelea wala kukamilika, na hivyo basi kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba kuna mkutano baina ya KDF na vile vile maafisa wa afya katika hospitali ya kaunti ya Kakamega. Mazungumzo inaendelea ili kuweza kuhakikisha kwamba hospitali hii inapeanwa rasmi kwa maafisa wa ulinzi ukipenda KDF ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha hospitali hii ambayo ni level 6. Kulingana na habari ambazo tulizozipata ni kwamba KDF wataweza kutoa shilingi milioni 500 na kaunti itaweza kutoa shilingi milioni 300 kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Kama mpiga picha wangu anaweza tuonyesha ni kwamba hospitali hii kama mnavyoona iliweza kusimama kwa muda mrefu na hakuna kilichokuwa kinaendelea kwa sasa, lakini ukiangalia maafisa wameweza kufika, mkutano unaendelea kama nilivyosema, na vile vile shughuli zinaendelea. Kuna ufyekaji ambao unaendelea kwa sasa. Ikumbukwe kwamba hospitali hii iliyoanzishwa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ni hospitali yenye vitanda 750 na hivyo basi tu itakuwa afueni kwa wakazi wa kaunti ya Kakamega na vile vile tu wakazi eneo hili iwapo kama hospitali hii itaweza kukamilika. Maafisa kama nilivyosema, wale wawakilishi wa jeshi wanaendelea mkutano na maafisa wa kaunti ya Kakamega, na mkutano ambao uliokuwepo tu ni kwamba japo maafisa wa ulinzi ama jeshi wataweza kusimamia ujenzi wa hospitali hii, inasemekana kwamba wale wakazi wa kaunti ya Kakamega watahusishwa pakubwa katika kuhakikisha mradi huu unakamilika. Vile vile Rais William Ruto anatarajiwa siku ya Alhamisi kufika eneo hili. Hiyo kesho atakuwa hapa, atakuwa anakutana katika mkutano wa International Youth Day ambayo itakuwa hapo Masinde Muliro. Lakini kando na hiyo, siku ya Alhamisi imedaiwa kwamba Rais William Ruto atakuja eneo hili kuweza kuzuru hapa kuhakikisha ama kuangalia tu ni kipi kinachoendelea baada ya maafisa wa jeshi ama jeshi hapa nchini Kenya kuweza kuchukua usukani kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Na vile vile Rais William Ruto atakuwa hapa kuhakikisha kwamba anazindua rasmi hospitali hii baada ya kukamilika. Iwapo hospitali hii itakamilika, basi itakuwa nafuu sana kwa wakazi wa kaunti ya Kakamega, na sio tu Kakamega bali viunga vyake na kaunti ambazo ziko karibu, ambazo wengi wamekuwa wakitembea tu sehemu za mbali ili kuweza kupata matibabu kutoka kwa wataalam mbalimbali. Kutoka hapa kwangu mimi sina la ziada, lakini kwa habari zetu zijazo tutawaeleza watazamaji wetu kitakachojiri, na iwapo kama tutapata fursa ya kuweza kuzungumza na maafisa hao na vile vile maafisa kutoka kaunti, basi tutawajuza katika habari zetu zijazo. Kutoka kwangu sina la ziada, narudisha kwako studioni.
Asante sana Violet Auma ukiwa maeneo hayo ya Kakamega. Huku siasa